Mwaka jana nilitembelea Marekani kule, akanikaribisha kwenye chakula cha jioni Gertrude Nyerere, akanikaribisha kwake. Kama mnavyofahamu, yuko pale anafanya kazi ya kina mama kwa United Nations. Akanikaribisha kwake, akakaribisha na jamaa wengine. Yuko mama moja anatoka Uganda. Katika mazungumzo yule mama ananiambia, mzee, mimi niko nafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tulipokuwa katika jumuiya tulikuwa tunawajua Tanzania. Si lazima watuambie. Sisi wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu. Wakenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao. Watanzania hatujui makabila yao hata kidogo. Ilikuwa ni tofauti ya wazi kabisa. Sisi tunasemana kwa makabila au Kenya wanasemana kwa makabila. Unajua huyu Jaluo, unajua huyu Mkikuyu, unajua huyu sijui Mnandi. Watanzania hapana. Ni Watanzania tu basi. Na nilipokuwa nikiwashawishi Kenyatta na Obote tuunganishe nchi za Afrika Mashariki. Safari moja tumekaa Nairobi, naambia hivyo, nyinyi mna matatizo ya makabila. Hapo mna makabila Wakikuyu, Wajaluo, Wanandi, sijui nani. Na nyinyi Kenya na Uganda mna matatizo ya makabila. Sisi hatuna. Tukiungana hivi nchi hizi zikawa moja, ukabila wa Kenya utapungua, ukabila wa Uganda utapungua. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi moja hivi ya East Africa, Wakenya mtajiita Wakenya, mkitutazama hivi Watanzania mkaanza kuzungumza matatizo yenu. Sasa mnasema tuna matatizo, mnatafuta mchawi. Mchawi yule mtamtafuta kwa Watanzania au mtamtafuta kwa Waganda. Nyinyi mtajiita Wakenya. Hamtayatafuta kwa Wakikuyu na Wajaluo, hamtajibagua hivyo. Ndani ya federation hamwezi kujibagua hivyo. Mkajiita sisi Wakikuyu, sisi Wanandi, sisi wa Meru, hata kidogo. Mtakuwa sisi wa Kenya, mbona Watanzania hawa wanatuonea onea humu, wao wanapata mambo sisi hatupati. Mtakuwa wa Kenya ndani ya muungano. Na Waganda mtakuwa hivyo, mtakuwa Waganda ndani ya muungano wote kwa pamoja. Na Watanzania tutaendelea kuwa Watanzania hivyo. Lakini kwenu nyinyi ukabila utapungua, Uganda utapungua, Kenya utapungua. Mkiwa nje ya federation, mbaki peke yenu, mtazungumza ukabila wenu tu. Hili ndilo nilianza nalo niliposema Zanzibar sasa hivi. Wanasema sisi wa Zanzibar. Sawa sawa. Maana wamo ndani ya muungano. Ndio. Wamo ndani ya muungano. Kwa hiyo wanaweza kusema sisi wa Zanzibar. Nyinyi hapa mumo ndani ya muungano. Kwa hiyo wende wazimu hapa wanasema sisi wa Tanganyika. Nje ya muungano hamsemi. Nje ya muungano mtasema sisi Wasukuma, sisi Wanyamwezi, sisi Wazaramo. Sasa huyo mama anasema mwaka jana niko pale tunakula, akaniambia hivyo ndivyo tulivyokuwa. Nikamwambia mama, tukiendelea Tanzania kama tunavyoendelea sasa hivi hatutakuwa hivyo. Tutakuwa sawa sawa na nyinyi. Tutakuwa sawa sawa na Uganda, tutakuwa sawa sawa na Kenya. Kwa sababu wameanza kuzungumza watu makabila. Zamani makabila Tanzania tunazungumza kama utani tu, nawaambia wewe Mnyamwezi, wewe mtani wangu basi. Lakini sasa makabila yanaanza kuzungumzwa kama sifa, sijui sifa gani. Na watu wote waliofilisika sera kichwani. Mtu akishakuwa kesha filisika anatafuta legitimacy, uhalali. Kama hawezi kujihalalisha kwa Utanzania, atajihalalisha kwa ukabila, atajihalalisha kwa Utanganyika, atajihalalisha kwa Uzanzibari, atajihalalisha kwa udini, atajihalalisha kwa mkoa. Hawa ni watu waliofilisika. Sasa leo tunazungumza ukabila. Tunataka Rais wetu kwa Tanzania haiwezekani. Haiwezekani upate rais ambaye hana kabila. Utampata wapi? Anasema wewe ndio huna kabila. Hatuwezi kuwa na rais ambaye hana kabila. Atakuwa na kabila. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Kumbe tutafanyaje? Lakini hatutamchagua mtu kwa sababu ya kabila lake. Hatuwezi kumkataa mtu kwa sababu tunasema fulani tunaona anazo sifa za kuwa kiongozi wetu, lakini bwana Mkara, sifa zote anazo, lakini sasa jamaa Mkara. Hatutafanya hivyo. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Mkifanya hivyo mnafanya dhambi kubwa. Lakini haifai vile vile kumchagua mtu hana sifa, hana sifa. Leo wanasema mimi safari hii bwana huyu tu. Nini? Kabila letu bwana. This is nonsense. Kwa hiyo tunataka rais ambaye si mkabila, si kaburu. Si mkabila, si kaburu. Makaburu wa Tanzania ni wale wanajiita wazawa. Makaburu. Mimi siwaonei haya hata kidogo, ni makaburu. Kwa sababu kama una mawazo yale yale kama ya kaburu wa South Africa, ila tofauti yako ni kwamba ni mweusi, ni kaburu tu. Wazungu wa South Africa tulikuwa hatuwapingi kwa rangi yao, tulikuwa tunawapinga kwa ubaguzi wao. Hatuwezi kuwa na makaburu hapa alafu tukawaheshimu kwa sababu weusi. Ni makaburu tu. Sasa wala msije mkadhani, mimi naambieni, msije mkabagua Wahindi mnawaita wao. Wao mnajiita sisi weusi wao. Sasa watu wazima mnazungumza lugha ya kipumbavu namna hii. Tanzania. Tanzania mnadhani kweli ni vile jambo very serious kweli mnawabagua watu kwa rangi za sisi wazawa. Mjiite sisi. Sisi weusi, wao Wahindi. Nasema ni ile ile tu. Usisi ule mtakuta hakuna usisi wote. Nasema mkisha kuwamaliza Wahindi, mtawaingilia Wachaga, mtaingilia Wapare, mtawaingilia. Hamuishi hapo. Tunataka rais ambaye si mkabila wala si kaburu. Tumetikisika hapo kidogo. Lazima tupazibe. Lazima tupate rais anayesema, tunakwenda wapi huko? Tunaanza kuzungumza ukabila na ukaburu. Aukemee. Na akiukemea watu wamwamini, waseme huyu inatoka hapa. Hasemi tu kupendeza.
Niseme hili mwisho, mengine niwaachie, mtaniuliza kwenye maswali, maana nadhani nimesema kiasi cha kutosha. Tamaliza mengine kwa sentence mbili tatu, lakini hili ni niliwahi kusoma mahala, kwa sababu watu wanajua dunia ilivyo, alafu wanadhani kila mahala ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wanajisemea tu wakati mwingine bila uchunguzi. Kwa hiyo yuko mwandishi mmoja wa Kiingereza, kwa kujua kwamba mimi ni Mkatoliki, basi kaandika tu mahala kwamba mwalimu yule ni Mkatoliki, kajaza cabinet yake amejaza Wakatoliki watupu. Oh, nikaiona ile, nikamwambia Miss Weekend. Miss Weekend alikuwa akinisaidia. John, mimi sijui dini za watu hawa. Hebu nifanyie uchunguzi. Hebu nifanyie uchunguzi kweli katika cabinet dini zao ziko. Maana sizijui kabisa. Sizijui. Mimi huja kuwastukia, kumbe huyu Mkatoliki au kumbe huyu, wewe sijui. Basi akafanya uchunguzi. Fanya uchunguzi akuta hajui, akataka kumuuliza, akaona afadhali labda aulize ofisini kwa speaker. Ofisini kwa speaker wakasema tunachoweza kusema ni kutaja walivyoapa hapa, kwa sababu wengine walishika misahafu, wengine walishika Biblia, wengine walishika Qur'an. Sasa ile kwangu isingenisaidia sana, kwa sababu wote Wakatoliki na Waprotestanti wote wanashika Biblia. Sasa hainisaidii sana. Kwa hiyo ikanibidi nifanye upelelezi kidogo mwenyewe, nikafanya upelelezi, nikagundua Mkatoliki ilikuwa ni mimi na mwingine nani sijui na hapana, no, hapana, wakati huo ilikuwa mimi na mwingine mmoja na George Kama. George Kama. Na wakati huo George Kama rafiki yangu, yeye amekwisha kuendelea, ana kina mama wawili au kisha acha. Tulikuwa hatujali kabisa dini ya mtu hata kidogo. Hata kidogo. Tulikuwa hatuchagui mtu kwa dini yake. Kwani anakuja kusalisha hapa? Tunataka rais wa Tanzania, tutajuaje kabisa? Hatujali kabisa. Niliwahi kuambia nilipoanza kulizungumza hili, wasema huyu nilikwenda walinikaribisha mashehe wa Zanzibar. Nikafikiri hii niseme. Niliwahi kuisema na maaskofu Tabora, wakastuka sana maaskofu niliposema nchi yetu haina dini. Maaskofu wakastuka. Lakini nikajitahidi nikawaeleza, wakaelewa, wengine wakaelewa, wengine hawakupenda kuelewa. Basi nikaenda siku moja kwenye baraza la Idi, nikakaribishwa kwenye baraza la Idi Zanzibar pale. Mashehe wamekaa. Nikaona nitarudia ile ile hapa. Nikairudia, nchi yetu haina dini. Astaghfirullah. Nchi yetu haina dini. Watu wetu wana dini, wengine wanazo dini, wengine hawana. Nikawaeleza mashehe wale taratibu taratibu kabisa. Ziko nchi zina dini rasmi, ndio dini ya nchi ile. Waingereza dini yao rasmi inaitwa Anglicanism, na mfalme wa Uingereza lazima awe Anglican. Ndio katiba ya nchi hiyo, ndio dini ya nchi, na huyo lazima awe ndio katiba. Zamani ilikuwa hata waziri mkuu, hata sasa hiyo, sasa wanabadili, lakini hata hivyo ni vigumu. Ni vigumu sijui Mkatoliki, sijui Mhindu, wapi kazi. Ndio rasmi, ndio dini rasmi ya kwao. Ireland pale dini rasmi ni Ukatoliki, na kiongozi wao kwa mujibu wa sheria nadhani lazima awe Mkatoliki. Saudi Arabia ni dini ya Uislamu, lakini si Uislamu hivi Sunni, Lazima uwe Suni, sio Uislamu peke yake hautoshi. Suni. Na mfalme lazima awe Suni. Dini zingine zinaruhusiwa, lakini sio dini rasmi. Iran dini yake Muislamu, ni dini ya Kiislamu, ni nchi ya Kiislamu rasmi, lakini sio Suni, Shia. Wengine wanaweza kuruhusiwa, hata wa Suni wanaweza kuruhusiwa. Pakistan Islam rasmi, wengine wanaweza kuruhusiwa, nadhani Suni ni Suni. Wengine wanaruhusiwa shugua, wengine wengine hata wanajidai, wengine Kadiani. Hapana, hakuna ruhusa. Kadiani wa zamani Waislamu, lakini hapana, sio kwa hapo. Mkafanyia Uislamu wenu huko, lakini sio hapo. Ndivyo zilivyo nchi huko. Tanzania nawaeleza mashehe pale, sivyo ilivyo. Hatuna hii. Kwa maana hiyo, mimi Mkatoliki, lakini dini yangu si dini ya Watanzania, wala si dini ya serikali ya Tanzania, wala si dini ya CCM. Sema nyinyi hapa Waislamu, fine. Tukalikazania hilo, tukalikazania hilo, tukalikazania hilo, nadhani likaeleweka. Likawa limeanza kabisa kueleweka. Lakini mambo haya ya misingi yanataka yasimamiwe katika nchi changa, lazima yasimamiwe. Ukiacha watu wanarudi kule kule kwenye mawazo ya kijinga jinga. Ukabila kama ukabila, sisi bado wakabila sana sisi. Kwa hiyo ukabila lazima liendelee kupigwa vita mpaka life. Halijafa. Halijafa. Ukiwaminya hawa kidogo utakuta ukabila uko karibu pale pale tu. Aliwahi kunitania sijui nani? Aliwahi kunitania, anamtania George kama wamekwenda, nilikuwa nimewatuma kwenda Zaire. Sasa wanarudi. Wanasema ndege ikaanza kuruka ruka. Karuka mara ya kwanza akasema my God, anasema kama my God. Ikaruka zaidi akasema mama yangu wewe. Iliporuka zaidi zaidi akasema mawe. Kwenye hali ngumu, kwenye hali ngumu ya kweli kweli, nyinyi mtasema mawe, ukabila bado. Kwa hiyo ukabila lazima uendelee kupiga vita. Hapana kukaa nasema Tanzania hatuna ukabila. Hapana. Hapana. Watu hawajawa wa Tanzania bado. Bado. Kwa hiyo lazima kuendelea. Kuendelea. Na watu wana udini udini. Wana udini udini. Kuna watu kabisa wanatamani nchi hii iwe ya Kikristo. Wajinga. Kuna watu wanatamani nchi hii iwe ya Kiislamu. Wajinga. Nasema natumia neno zuri, wajinga, sisemi wapumbavu, wajinga. Tunataka rais wetu akiwa Mkristo ajue hatumchagui kwa sababu ya Ukristo wake. Akuwa ni Muislamu ajue hamtumchagui kwa sababu ya Muislamu wake. Hatumchagui awe rais wa Wakristo wala hatumchagui awe rais wa Waislamu. Na tunataka hilo alijua na alikubali kwa dhati na alisimamie, kwa sababu ndiye kiongozi wetu. Alisimamie kwa dhati na bila woga, ndiye kiongozi wetu katika nchi changa namna hii ambapo watu haraka sana kukimbilia ukabila, haraka sana kukimbilia udini. Tunataka kiongozi wetu awe imara kabisa katika mambo haya.